Talanta na kuikuza kupitia mitandao, na inawezekana. Sawa sawa. Ndio maana tukaweka high speed internet connectivity. Tuko na wifi hapa. Ukija kuangalia boli, kuna wale wanakuja kuangalia boli, wifi ni free, hatulipishi. Na in the next few days, sababu tuko na hii yetu ni ya nguvu sana, tunataka kusambaza, tutaweka kwa stage zote za bodaboda, stage zote za bodaboda. Tutaanza from I think next week ama next week but one. Tutaanza na hii njia ya kwenda hivi, kwenda Catholic. So tutaanza na hii junction hapa, hii hapa juu, hii junction kwa ng'ombe. Sawa. Then tutaenda stage ya pale hapa kwa mafuta hapa Catholic. Tutawekea hotspot hapa. Hotspot. Then kuna ile stage ya pale Mikindani Primary. Hizo ndo tutaanza nazo. Na sio siasa. Hatufanyi siasa. Tafadhali, hatufanyi siasa na wala hatuna haja ya siasa. Sasa hiyo point iwafikie kila mtu ambaye anafikiri tunafanya. Hatufanyi siasa wala hatuna haja ya siasa. Sasa tukasema sisi hii mambo na mitandao lazima iwe na watu. Hata wewe ukienda kwa groups za mitandao, huwezi ingia kwa group ambayo ina watu, lazima uingie kwa group ambayo iko na watu. Nikapeana example na vibanda za kula. Kuna kibanda kiko na watu wawili, kuna kibanda kiko na watu 100. Utaenda kibanda gani? Cha watu 100. Ukienda kibanda cha watu wawili unaweza kulika tumbo ama ulipa nini, kila mtu anaepa pale. So tukasema hata turejeshe CBO. Hii CBO itakuwa na manufaa mara mbili. Itatuwezesha sisi kama Majestic Talent Hub Limited because tutakuwa na watu, tutakuwa na basis, na pia itasaidia jamii. Maanake vijana watakuwa active na miradi mingine ambayo serikali ilikuwa itoe pesa ifanye, sisi wenyewe tutafanya kwa niaba ya serikali. Sasa kwa hivyo ndo tukatengeneza Majestic Digital Hub CBO. Sawa. Then tuko na Majestic Foundation. Majestic Foundation haijakuwa registered, na register hivi mwezi, ndio itakuwa inasimamia hizo vitengo zingine zote za vipaji. Kwa mfano, katika Majestic Digital Hub tuko na vitengo 9. Tuko na hili jumba ambao ni Majestic Sports Arena. Hii tunasema ni digitalized social hall. Kwa saa hizi bado hatujaweka makamera, lakini the few coming weeks tutakuwa na kamera kila mahali, live cameras. So kama wewe ni msanii na uko na content, maybe ile mambo ya Churchill show, ama uko na drama, ama wewe ni mwimbaji, anything you do itakuwa free of charge na itakuwa ina stream. Utakuwa unapata streaming yako live, ama unaweza pata content yako baada ya kushoot. Si ati saa yote simu unafanya hivi, Kamera zitakuwa kila mahali. Hili jumba, mbali na kuwa tunasema hatujihusishi na siasa, lakini siasa hatuwezi epuka, tuko nazo kila siku. Na most of the time tuna making wrong decision kwa vile umesikia mbwembwe huko juu tu, mtu anakuja anakuambia, oh, nikiingia nitafanya hivi, wewe unashangilia na wewe kweli atafanya. At the end of the day you make a wrong decision. Tunataka wanasiasa wetu wawajibike. Tutakuwa tunawaita hapa paruanja hapa. Hapa paruanja hapa. Tunafanya kile inaitwa political debates. Unaulizwa wewe unatupatia nini? Au babaike amefanya nini? At the end of the day wananchi ndio wataamua. Wakati ana make decision, ana make informed decision. Sasa hii hall tunataka kutumia kufanya birthday parties kwa watoto wote wa Jomvu ambao wako miaka 5 kurudi chini. Tutakuwa na group birthday parties every Saturday na zitakuwa streamed live. Kwa hivyo tunataka at least watoto pia wajisikie wana grow, wajisikie wanapendwa. Sawa sawa. Hiyo ndio Majestic Sports Arena hii hall. Then kitu kingine cha Majestic Digital Hub, tutakuwa na Majestic TV. Majestic TV tunaanza online, lakini tunapania kununua frequency as siku zinaenda, tutanunua frequency zetu za TV na radio. Maana ya kuwa na hii TV, tunataka mipira yote ya mitaani ambayo inachezwa, mipira yote ya mitaani iwe tunaonyesha kwa TV zetu. Sawa sawa? Mipira yote ya mitaani tunaonyesha kwa TV zetu. Alafu katika hiyo hali ya kuonyesha mpira, tuko na kitengo kinaitwa Scouting Unit.